Ichukue kombe. Sasa hivi ichukue kombe la AFCON.
Na dhidi
Kwa mara kwanza kumtoa Mwarabu kutoka Misri sio kazi ndogo. Ni kazi kubwa ambayo imefanyika, lakini pia tupongeze Wizara ya Sanaa, Habari na Michezo kuwekeza kwenye michezo na hatimaye tumeona matunda yameanza kuonekana. Mimi nimefurahi vibaya mno, vibaya mno. Even if ligi imesimama, lakini Serengeti Boys wametuheshimisha sana sana kama wadau wa michezo.
Haijawahi kutokea hii.
Kwa mara ya kwanza niambie, tumeona wamefika nusu fainali nadhani au robo kombe la dunia, lakini hatukuweza kufanya vizuri kama tulivyofanya sasa hivi kuenda kucheza fainali, na tunacheza na Msenegal ambaye amemtoa Morocco. Senior timu ilimtoa Morocco na under 17 inamtoa Morocco. Big up sana. Big up.
Uchebe, tutoke kwenye timu ya taifa, tuendelee kwenye klabu yako ya wananchi Young Africans. Maneno yamekuwa mengi, uwanja umekuwa kama kizungumkuti hivi. Injinia alisema uwanja utaanza kujengwa kesho, mpaka sasa hivi watu ngoma wanaona kama mbichi bado hivi. Watu wanasema kama danganya toto hivi imetokea bana.
Mimi niseme kwenye swala la uwanja, kwanza nipongeze uongozi wangu chini ya Engineer S, chini ya GSM ambao ndo mfadhili na anaenda kututoa matongotongo wana Yanga au wanachama pamoja na mashabiki tunaoipenda klabu ya Yanga, kwamba alituambia 50 kwa 50, make sisi tumetoa ardhi, yeye anaweka mtaji wa jengo la uwanja, umenielewa? Na hatimaye sasa hivi msitake kubishana na mimi wala msitake kubishana mwana Yanga yeyote. Wewe sasa hivi nenda Jangwani, ukiona mainjinia hawako pale, njoo mtuulize sisi, niko tayari kuchapa hata viboko. Uwanja wa Yanga umeshaanza kujenga,
Bado.
umeanza, nakupa hiyo, uwanja umeanza
Wengi wanasema uwanja upo kwenye makaratasi.
kwenye makaratasi, twende Jangwani, umenielewa? Kila mtu sasa hivi, si wao wana kichuguu kule Bunju, na sisi tumeanzisha msingi pale, tunaanza kuposti kila sehemu, kila mtu ataposti. Mimi nikienda Jangwani nitaposti, nikienda Bunju nitaposti. Tutaangalia wapi uwanja ambao una maendeleo na upi uwanja ambao tukifika msimu ujao, mimi na uhakika chini ya GSM, chini ya Engineer S, msimu ujao wa uishi kuna mechi moja tutachezea pale Jangwani.
Ah, Uchebe.
Tena naitamani ikiwezekana hiyo mechi tutakayoichezea pale Jangwani iwe ya Simba na Yanga, dabi ipigwe pale. Alafu tuangalie ipi pichi nzuri katika viwanja vyote tulivyo navyo Tanzania.
Ally Kamwe anasema bado ni mchakato hujakamilika, ndio maana uwanja uko poni bado.
Sasa nani zile greda zinafanya nini pale? Vile vifusi vinasawazishwa vya nini pale, vya nini vile?
Pale vifusi vimeanza muda.
Ninavyokuambia leo hii greda iko pale, katapila ziko pale, zinafanya nini zile? Ana kuuliza zinafanya nini? Vile vifusi ambavyo vinasambazwa vya nini?
Wewe unaamini
Kwa mpaka sasa hivi bado tuko msimu uliopita.
ndani ya miaka 2 uwanja utakamilika kweli?
Sio miaka 2 nakupa hiyo, amesema mwaka mmoja miezi 18 mpaka 24. Mimi nawaambieni chini ya GSM navyomjua yule tajiri wetu anavyotupenda wana Yanga, miezi 12 ule uwanja umekamilika. Huu tayari mwezi wa 6. Hapa tunavyozungumza tayari tunahesabu mwezi wa 6. Sio wa 5 is over. Mwezi wa 6 mwakani, Mungu akitujalia uzima na afya, kama kuna mechi ambayo inatakiwa kuchezwa pale, tuiweke Simba na Yanga ili Simba nao waingie kwenye historia kwamba dabi tulicheza kaunta chini ya uwanja wa GSM ambao umejengwa. Si umeona faida hiyo? Leo hii tunavyozungumza hatuzungumzi mipango ya kujenga, tumeshaanza utekelezaji. GSM ameanza utekelezaji, uwanja tunaenda kumiliki. Kinachomata sasa hivi kitu cha muhimu, we mwana Yanga popote ulipo, hamasika kulipa ada yako ya wanachama. Kama una kadi ya wanachama, nenda kakate kadi yako ya wanachama. Mimi nafikiri ule uwanja sasa hivi tuanze kutengeneza mipango na mikakati. Kama huna kadi ya wanachama uruhusiwi kuingia pale. Otherwise mechi ni Simba na Yanga ndio unaweza ukaingia, au mechi Simba na Yanga na Azam ndio unaweza ukaenda pale kama mwanachama wa Azam, sijui mwanachama sijui wa Simba, shabiki. Hivyo vilabu vingine vinamiliki mashabiki, sisi tuna wanachama pure. Kama mimi Uchebe Yanga nayo kadi na ninalipia, na huwa silipii mwaka mmoja mmoja. Mimi nikilipia kadi kuanzia miaka 5. Umenielewa? Sasa 24 mara 24 mara 5 ni shilingi ngapi?
100,000 na ngapi? Unashindwa kulipia mwanachama ukaonekana mwanachama hai 120,000, unashindwaje? Unashindwaje? GSM anatoa mapesa yake, ameacha shughuli zake nyingine zote, anatujengea uwanja, unashindwa kulipa kadi ya wanachama. Wewe si vituko? Hapo unajiita mwanachama, unaipenda klabu, unaipenda katika lipi? Anayependa klabu ni moja na niseme mwanachama namba moja ni GSM. Umenielewa? Sisi wengine tunafuata. Sasa kama wewe GSM anajitolea kwa kiwango hicho, wewe unashindwa kulipa ada ya wanachama, wewe ni vituko. Wewe hakuna tofauti na wale wenzetu waliokaa huku pembeni, wanajifanyaga wanahamasisha masuala ya kadi, kumbe hawanajua kabisa huo mpango wa kuja kulipia kadi za wanachama hawawezi.
Kina nani?
Wanaeleweka upande wa pili Zembwela, wao wajui. Wao wajui timu wanaoshangilia kina Kisugu. Hiyo hiyo. Umenielewa? Kuna utofauti. Wenzetu wana haki ya kuto kulipia kwa sababu wana vichuguu. Leo hii tunavyozungumza Yanga, mainjinia mchana jioni wako pale, kazi inaendelea, uwanja tunaenda kuwa nao. Yaani sasa hivi nikiwa nazungumza Uchebe Yanga, nitakuwa nakwambia mnataka mahojiano na mimi, njoo Jangwani.
Uchebe, tetesi Stephane Aziz Ki anaweza akarejea Dar es Salaam Africa. Ni sahihi Aziz Ki kurejea sasa hivi?
Ni bonge moja swali zuri sana nimependa. Stephane Aziz Ki na kuhakikishia anarejea ndani ya Yanga. Ni moja mchezaji bora, ameondoka hapa kwa mafanikio makubwa. Ameondoka akiwa mfungaji bora, akiwa MVP. Uongo kweli? Ameenda Wydad amefanya vizuri, ameenda Libya Ittihad amefanya vizuri. Anarejea ndani ya ardhi ya Tanzania. Kuna watu walikimbia mechi kwa sababu ya Stephane Aziz Ki. Uongo kweli? Najua hapo hamwezi kuitikia, pagumu. Ehe, naijua hiyo. Umenielewa? Sasa Stephane Aziz Ki anarudi. Unajua anarudi na nani? Anakuja hapa Stephane Aziz Ki, anakuja Faisal Salum, anakuja Grimgisha left footer huku. Ndo nakupa hiyo. Nakupa hiyo. Ukibisha bisha wewe. Hiyo ndio Yanga mpya msimu ujao. Left footer huku namba 11 Grimgisha. Unakuja hapa namba 10 Stephane Aziz Ki. Akitoka Stephane Aziz Ki kuna Star Boy. Umenielewa? Alafu tunarudi hapa katikati anarudi Faisal Salum, Fei Toto. Umenielewa? Marashi ya Pemba kweli kweli. Umenielewa? Alafu sasa nikwambie na vitu vingine. Nikivitaja msije mkasema kama anajidai sana. Yaani Yanga ya msimu ujao, Yanga ya msimu, kama waandishi mtashindwa kusema mimi Uchebe Yanga sio sasa hivi tena nitakuwa najiita Uchebe Yanga. Naweza nikawa naitwa Uchebe Barcelona wa Yanga.
Una maana gani?
Yanga ndio inaenda kwa level ya Barcelona. Pila linalokuwa linapigwa ni kiwango cha Barcelona. Umenielewa? Si umenipata hiyo? Sasa kwa nini nisiwe hivyo? Uchebe Barcelona wa Yanga. Huoni la? Halafu tunamsimamisha unajua nani? Kocha Fadlu Davids.
Nasikia hizi tetesi bwana, anaweza akatua.
Sio anaweza. Biashara imeisha. Fadlu Davids ndani ya viunga vya Jangwani. Alafu anaenda kumfundisha Stephane Aziz Ki, anamfundisha Starboy, anaenda kumfundisha Faisal, anaenda kumfundisha Grimgisha. Hiyo Yanga jiulize inakuwaje?
Moto hiyo.
Hiyo Yanga inakuwaje?
Moto hiyo.
Kwa watu wanaleta timu au ndo watakamilisha yale maagizo yao kwamba tunahama ligi, sio? Wakihama, mimi nawaambieni kama watahama ligi, kama watahama ligi wasiishie kwenye timu za Afrika hii. Huko nako tutawafuata. Maana sisi tunataka kwenda kuchukua ufalme wa Afrika. Naenda kuchukua ufalme wa nini? Labda watoke nje ya Afrika ndio watakuwa wamejiokoa, wamejinusuru na Yanga. Bado tukiona ametoka nje ya Afrika tutaandika kwenye friend match. Kwenye friend match tutawaalika. Hata Yanga Day tunawaalika.
Uchebe, tumalize na hili. Kwenye mbio za ubingwa alama 5, alama 2 zimebaki mbele ya mtani wako Simba Sports Club. Wewe ukiwa na alama 2, mechi 5-5 zimebaki. Yanga bingwa msimu huu, ama unaiona Simba Sports Club wataenda competition kwenye mechi 5 zilizobaki?
Yaani Yanga hata ingekuwa England, ingekuwa inashiriki EPL kwa alama 2 imezidi mbele, Yanga hawezi kukosa ubingwa abadani. Umenielewa? Tena kwa timu ambazo tulizonazo hapa Bongo, ukimwangalia mpinzani wetu ndo Simba ambaye hawezi pumzi, mchezaji aliyokuwa anamtegemea tayari juzi ametoka anachechemea.
Mzima.
Ah, mzima wapi na wewe?
Msemaji amesema chama mzima.
Haelewi mpaka sasa hivi aliko. Alafu unasemea nini sasa? Kama uelewe hadi jembe lako ulikoweka. Wewe ni mkulima? Nakuuliza. Yaani wewe unakuja kufanya mahojiano na mimi, uelewe mic iko wapi? Anaulizwa juzi huyo mtu, huyo mchezaji yuko wapi? Haelewi ameenda Lusaka au amebaki hapa au yuko kwa mganga wa kienyeji hajui. Maana shughuli imeisha. Na ligi yeye mwenyewe amekiri sababu ya wao kukosa ubingwa ni ubora wa Yanga. Hao hamjasikia hiyo? Wanakosa ubingwa kwa sababu ya ubora wa Yanga. Makosa walioyafanya wao, moja ya mechi walizokuwa na dhulumu. Wangekuwa wanafanya haki kama walivyokuwa wanatenda haki kwenye mechi zake, huenda wangekuwa mpaka leo ingekuwa kama historia ya msimu uliopita. Kwa hiyo tunaenda kuambia goodbye, Yanga bingwa tena.
Nikushukuru sana Uchebe.
Umenielewa? Hujaliona la Bugatti? Ah. Utaniua.
Elimu gani? Msemaji la timu ya taifa.
Ah, utaniua baba. Wewe namna gani? Eh? Kwanza mimi nipongeze sana hii nafasi kuipata. Yaani tunasema upele umempata mkunaje? Yes. Mimi niseme tu Eli Bugatti mimi nampongeza tena sana na sana, na namuombea kwenye hii nafasi. Nina imani na nina matumaini naye. Na imani na nina matumaini kwa sauti aliyonayo ya mamlaka ya kuwapa ubatizo wa kutosha wachezaji.
Naye.
Mimi naamini akitoa huo ubatizo kwa hao wachezaji wetu, spirit ya kupambana uwanjani inakuwa mara mbili au mara tatu. Sina uimani sana kwamba kuna taifa lolote litakuja kutusumbua mbele ya Eli Bugatti akiwa msemaji. Sina imani na sioni kwa haya mataifa ya Afrika tupangwe na timu yoyote na taifa lolote tunaenda kufanya vizuri. Eli Bugatti kwenye hiyo nafasi umepewa mtu sahihi. Na namshukuru sana Mheshimiwa Paul Makonda, waziri wa habari na michezo, kamteua mtu sahihi, kampa mkongojo au kijiti mtu ambaye anastahili kupewa. Leo hii tunavyozungumza mpira Tanzania, kuna mtu ambaye alitoa watu kwenye vificho na kuja kutazama mpira. Uongo kweli? Kutokana na mbwembwe zake alizokuwa anazifanya akiwepo Simba, bado akatoka nazo kaja Yanga, kafanya watu wahamasike kupenda mpira. Ameshawishi watu wengi kupenda mpira. Sasa hivi ni wakati wa kushawishi watu waingie kwenye mapenzi ya timu ya taifa. Ule Usimba na Uyanga uende kuonekana timu ya taifa. Kwa hiyo mimi sina mashaka na Eli Bugatti. Hii kazi anaiweza na anaimudu. Ninamuombea na naendelea kumuombea taifa lisonge mbele kupitia yeye. Mpira sasa hivi umepata msemaji. Tulikuwa hatuelewi, yani unajua sometimes timu ya taifa inacheza, tulikuwa tunakosa mtu wa kuzungumza na kutoa ratiba. Watu hawaelewi, wanasikia tu kwamba leo inacheza, timu ya taifa inacheza. Ah, inacheza na nani? Kwa sababu hatuna afisa habari sahihi wa mchezo. Sasa imempata mwenyewe. Oya. Oya. Mbona hii timu ya taifa itaonekana zaidi ya Simba na Yanga? Mimi nakuhakikishia.
Nikushukuru sana Uchebe.
Mimi nashukuru.
Dakika.